Maneno ya rohoni. Sa nguvu ya agano jipya, pointi ya kwanza, nguvu ya agano jipya ni juu mwenye nawe peke yake atajitoa, ambaye ni Yesu Kristo. Ya pili, nguvu ya agano jipya ni juu damu ya Yesu yo peke ndio taondoa dhambi kudunia. Nguvu ya agano jipya ya tatu inatutua ile mizigo ya Ancien Testament, inatufanya tukue huru ndani ya Kristo Yesu. Ya ine, inagomboa damu ya Yesu, inagomboa makosa yenye ilikuwa mwagano ya kwanza ambayo ni agano la kale. Sasa wewe ukitaka kushika agano la kale, maana unakimbia Yesu, maana unatoroka Yesu. Kwa maana Torati, Biblia inasema hivi, na amelaaniwa mwenye hata dumu ndani ya vinaandikwa mtorati. Sasa una bana tu tusikule kambale msabato yo peke. Unasababu kama mu Ancien Testament kulikuwa kuchinja, kulikuwa kupana kondoro. Mkristo gani wa leo mwenye anaweza sema pour que asamewe dhambi zake ilfo balete kondoro baichinje? Mbona hakuna? Sasa kama hakuna, koma mnakimbiliaga kukambale, koma mnakimbiliaga kusabato, koma mnakimbilia kwa ile mizigo ya Ancien Testament, makanzu na mamai, vile vyote havitufikishe kufasi ya Kristo. Meke kinatufikisha kufasi ya Kristo ni kuamini Kristo, kumkubali atembee maisha yako, akuwe ndio Bwana mwenye anamiliki. Sasa Yesu anasema jitwikeni nira yangu, mzigo yangu ni nini? Ni mwepesi. Yaani Yesu atubebeshe tena vile tulikuwa na benye benzetu walikuwa na beba. Meme Israeli lilishindwa benye navyo, we mkongomani ndio utaviweza. Oh, okovu ya Yesu iko kwa bure kwa ule mtu mwenye anataka kupata ufungulivu. Haiombe sheria, ni kushika tu neno lake, kubatizwa mjina la Yesu Kristo, kukubali imani ya Yesu Kristo na kuacha dhambi na kumfuata yeye. Yeye hana vya mingi. Meshindo tunatakaka kujibebesha vya mingi. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaka waonesha nguvu ya agano.